Heshima ndani ya mwezi huu wa sita inaenda kukupata, nenda kamiliki kwa jina la Yesu. Ile aibu ya kukosa uchumi mzuri, Yesu akuondolee, nenda kamiliki mafanikio yako. Na leo ninapoongea kwenye fungu la watu wenye biashara ambazo zinakufa kufa, Yesu akutoe pale kwa jina la Yesu. Kwenye fungu la watu ambao ndoa zao hazina mwelekeo, Yesu akutoe pale kwa jina la Yesu. Kwenye fungu la watu wenye magonjwa magonjwa, Yesu akutoe pale kwa jina la Yesu. Kwenye fungu la wale mabinti wa ovyo, mabinti kila siku ana mwanaume mpya.
Waovyo,
Na Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Ninatangaza hapa live, sema amina. Mwezi huu wa sita, kiwango ambacho Mungu anaenda kukutendea hakitafanana na miaka mingine wala miezi iliyopita. Inaenda kuwa ni kiwango cha hali ya juu sana kwa jina la Yesu. Kuna wakati Mungu anasubiri watu waone kama imeisha. Sema amen. Wanasema huyu bwana kwisha kabisa. Ngoja nikwambie jambo moja. Kazi moja ya Mungu wetu ni kuwafanya maadui zetu wapate shida. Kazi ya Mungu wetu ni kufanya adui zako walie.
Amina.
Kazi moja hapo ya Mungu wetu ni kufanya maadui zako wapate shida. Wanapopata shida wao, wewe una enjoy na starehe. Sema amen. Alafu piga makofi mengi kabisa. Tuna watu ambao wana mambo ya ajabu. Mtu anapopitia hana chakula, anaenda kumsujudia mwanadamu. Sema ameni.
Amina.
Mtu akiona hana kodi ya nyumba, yuko radhi ashushe heshima yake, aende atoe mwili wake kwa mwanaume, ampe fedha alipe kodi.
Amina.
Tuna changamoto, binti akipita mahali pagumu, yuko radhi avunje amri za Mungu ili mradi apate kipato. Hata ukipata milioni haitakusaidia. Hata ukipata laki, milioni, sijui mabilioni, hayatakusaidia, yatapukutika yote. Sema amina. Muangalie Mungu. Kuna mtu mwingine hapa anamjua kabisa mjomba wake ni mchawi, lakini kwa sababu yeye hana hela anaenda kumpigia magoti, anko, ankali, mjomba. Unamsujudia mwanadamu. Maandiko yanasema amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kinga yake, moyoni mwake amemwacha Bwana.
Yes. Yes. Bwana. Amen.
Sema amina.
Amen.
Tunapitia kwenye laana ya mateso ni kwa sababu tumewafanya watu kuwa ndio wao, tukatunga na msemo kwamba ni masponsa.
Yes. Yes. Yes.
Manini?
Masponsa.
Masponsa. Ni kwamba sponsor, eh? Sawa. Ananiweka mjini. Ananiweka mjini.
Mjini.
Wakati mjini kuna baraka za Mungu. Mungu alisema utabarikiwa mjini na vijijini.
Ndio.
Acha akili ya kutegemea watu.
Yes.
Mtegemee Mungu, baraka zake zipo.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Ndio maana leo nimekuja nikusemeshe hapa waziwazi.
Ndio.
Lile fungu la laana nikuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimekuja hapa nikusemeshe waziwazi.
Wazi.
Aliyetamka laana kwako, ile laana ikampige mwenyewe.
Hey.
Nimekuja nikusemeshe waziwazi.
Amina.
Yale maumivu ya magonjwa yapite pembeni, nenda kapone kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nimekuja nitangaze waziwazi.
Wazi.
Aliyekalia biashara yako inaharibika, sasa hivi akaliwe mwenyewe. Nimekuja niseme waziwazi, aliyekurudisha nyuma kimaendeleo, ni zamu yake arudi mwenyewe.
Ndio.
Nimekuja nikutangazie hapa, aliyekuharibia neema yako akaharibiwe yeye kwa jina la Yesu.
Mwenyewe.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna wakati unafika, maandiko yanasema kwenye Mhubiri 3, kila jambo na wakati wake.
Ndio.
Kuna wakati wa kuteseka, lakini kuna wakati wa kuenjoy.
Yes.
Sasa hivi umefika na wewe wakati upitie raha fulani hivi. Ule muda wa mateso umeisha, ule muda wa kuonekana si kitu umeisha, ule muda wa kudharauliwa uishe, ule muda wa mateso uishe, ule muda wa kushushwa na wewe uinuke. Hebu sema nainuka, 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 nainuka kwa jina la Yesu. Nisikilize, kuna mahali Mungu huwa anasubiri adui ya kudharau, adui ya kuone kama unaenda kuisha. Umeisha. Umeisha. Unaweza ukaisha kwenye madhabahu nyingine, lakini ukifika hapa kwangu, nina upako wa matengenezo. Nina upako wa matengenezo. Sema amina. Nikikuangalia namna hii, kama nyota zimeibiwa, tunakutengeneza upya, zinarudi kwa jina la Yesu. Ngoja Nikwambie, Zekaria alikuwa hana mtoto na walikuwa ni wazee. Zekaria alikuwa na mke anaitwa Elizabeth, walikuwa ni watumishi wa Mungu lakini hawajazaa. Jamii nzima imeona kama vile maisha yao yamepotea. Sema amina.
Amina.
Lakini ilifika stage wakati watu wanawakatia tamaa, ndipo Mungu alienda kuibukia pale pale.
Yes.
Malaika wa Bwana akamtokea Zekaria, akamwambia Zekaria, usiogope. Ule wakati wa kuhofu maisha magumu, na mimi nakutangazia uondoke kwa jina la Yesu. Kama ndege hawalimi lakini wanaishi, je, wewe hautaishi?
Hapana.
Acha zile akili za kumtegemea mume kwamba bila mume mimi siishi.
Yes.
Mume na yeye ni mwanadamu, anaweza akafa kesho, utaishije?
Yes. Ndio.
Acha kumtegemea boyfriend yo.
Acha.
Mimi bila Samueli siendi.
Acha.
Samueli naye ni mwanadamu.
Yes.
Mungu yupo, mtegemee Mungu, hawezi kukuacha. Amesema hivi, mimi nipo karibu na wanadamu, nipo karibu na wanadamu, na mawazo yangu ni tofauti na wanadamu.
Yes.
Wanadamu wanawaza uovu kila siku.
Yes.
Mwanadamu anawaza kuaibishe.
Yes.
Mwanadamu anawaza kuporomoshe.
Yes.
Lakini Mungu anawaza kukutengenezea mema. Ndio maana maandiko yanasema mawazo ya Mungu tofauti na wanadamu.
Yes.
Hebu piga makofi mengi kabisa.
Amen. Yes.
Sema amina.
Amina.
Kuna kishindo kinaenda kutokea mahali. Watashangaa, wanafikiri wanakutupa, watakukuta umekaa mahali pale. Ninamwongelea mtu mmoja yuko hapa aliyekataliwa na watu. Namwongelea dada mmoja yuko hapa aliyeonekana hafai kwenye familia. Ninamwongelea binti mmoja hapa aliyedharaulika kila mahali, na ninapoongea ninapata jina la mtu mmoja hapa aliyekuzubalisha ili usifanikiwe, anapigwa kwa jina la Yesu. Sema tena amina.
Amen.
Kuna ndoa nyingine zimeharibika.
Yes.
Hakuna furaha tena kwenye ile ndoa.
Yes.
Kuna ndoa nyingine zimeharibika.
Yes.
Mume anafanya ya kwake, mke anafanya ya kwake.
Yes.
Kuna ndoa nyingine mke hana thamani. Yaani hata mume wala atahesabia hela chooni. Thamani yako haipo. Inarejea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Chapa, chapa, chapa.
Hapa ninapoongea, ninaliona fungu la baraka zako linakurejea kwa jina la Yesu.
Yes.
Hapa ninapoongea, ninaiona ile size ya maisha yako ya kufanana na wewe, unaenda kurejeshewa kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Amina. Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Kuna mtu mmoja hapa ameteswa na familia.
Yes.
Amehangaika muda mrefu.
Yes.
Lakini leo yale mateso na yageuza.
Yes.
Yaondoke kwa jina la Yesu.
Chapa, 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 chapa.
Sema tena amina. Mimi sikuja hapa kupoteza muda.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Kama baraka Mungu amenibariki Kama mke Mungu amenipa mke mzuri.
kabisa baba.
Kama mtoto ninaye. Kilichobakia nini? Mungu ameniambia nikutoe kwa ulikofungwa.
Wewe chapa, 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 makofi ya ushindi.
Sema amina.
Amina.
Moyo wangu umejaa fulani kwa sababu ninamwona mtu aliyefungwa. Aliyefungwa muda mrefu. Ninamwona mtu aliyefungwa muda mrefu.
Aliyefungwa.
Saa yake ya kufunguliwa imefika. Saa yake ya kukombolewa imefika.
Imefika. Yes.
Sema amina.
Amina.
Ifike hatua wakijikusanya namna hii, washangae umepita katikati yao.
Yes. Yes. Ndio.
Amen.
Amen.
Nimewaza kwa sauti.
Ndio.
Kuna mwimbaji mmoja aliwaza akasema, wakuabudiwa,
Ndio. Wakuheshimiwa ni wewe Mungu,
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
wastahili, Nilipohisi kama ameishia pale, Alikuja akaongeza ufahamu mwingine wa ajabu.
Ndio. Yes.
Mwanadamu nani
wa kulinganishwa na wewe Mungu?
Mwanadamu ni nani wa kulinganisha nawe?
Mwanadamu nani wa kulinganishwa na wewe?
Hakuna.
Hakuna.
Hebu piga makofi Mengi kabisa.
Wewe chapa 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 makofi na vigelegele.
Nisikilize, inawezekana bosi anakutisha kwa sababu ana pesa.
Ndio. Ndio. Yes.
Zile pesa zinaweza zikakauka na yeye akakauka kwa jina la Yesu.
Wewe chapa makofi makubwa.
Sema amina.
Amen.
Ifike hatua Mungu akubariki.
Ndio.
Na ninachokiona hapa, yale maisha yako ya kuungaunga leo yanaunganishwa moja kwa moja kwa jina la Yesu.
Ehe. Ndio. Wewe, unabii unapita hapa. Yes.
Sema amina.
Amen.
Tuna shida, ngoja niongee na kanisa.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Nilikuwa kwenye mafungo, niko kwenye mafungo ya siku 5 mfululizo.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Mpaka Jumapili. Leo nilikuwa napambana na mizimu ya kwenu.
Yes.
Kuna habari njema unaenda kuisikia wiki hii.
Wewe ungechapa makofi unabii na wewe kutembelee.
Yes! Ifike wakati adui aliyezoea kukandamiza watu naye akandamizwe.
Ndio. Ehe. Akandamizwe.
Ifike wakati aliyezoea kuminya watu na yeye aminywe.
Ehe. Ehe. Aminywe.
Ifike wakati aliyekalia maisha ya watu na yeye tumkalie kwa jina la Yesu.
Ndio. Yeye. Ndio Baba.
Sema tena amina.
Amina.
Yuda alipotengeneza kifo ili kikampate Yesu, Yesu alisema hapana, kama kifo ni kizuri tukionje wote.
Ndio. Ndio. Hapana. Yes. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Leo sijaja vizuri sana.
Yes.
Nimekuja na upako wa uchokozi.
Amen.
Nimekuja na nini?
Upako wa uchokozi.
Nataka nichokoze maadui zako namna hii.
Ndio.
Alafu akiinuka hivi, kuna upanga unawasubiria.
Ndio. Unawakata. Yes.
Ni kama samaki anavyotupiwa ndoano.
Hey, hey.
Anapohisi kama anakula na enjoy, kumbe kuna kitanzi hapa.
Ndio.
Anapoendelea kula anasogea anasogea, wewe unaanza kumvuta tu namna hii.
Hey, hey. Ndio.
Kifuatacho ni nini?
Amenaswa.
Anapikwa makange.
Tayari. Tayari. Samaki rosti.
Amen.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Nimekuja na mafuta machache sana.
Yes.
Nitakudondoshea matone kama sio moja ni mawili.
Mawili.
Aliyekamata baraka zako.
Ndio.
Ninarudia tena.
Yoyote.
Kama Yesu anayeponya kwenye madhabahu hii, aliyefunga uchumi wako, aliyekushusha chini, aliyenyang'anya haki zako, aliyekurudisha nyuma, sasa hivi ninapoongea, kabla Jumapili haijafika, kuna tukio litamkuta.
Yoyote. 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 Ndio. Sasa hivi. Sasa hivi. Ehe. Wewe ungenyanyuka ungechapa makofi makubwa. Wewe chapa chapa chapa. Wababa vigelegele. Kabisa. Yes.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Ime nini?
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Ndio.
Kama inavyoenda kuisha kwako na hapa imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Hebu piga makofi mengi tena.
Yes.
Natamani nikusemeshe jambo.
Amen.
Mwezi huu wa sita, sifa pekee ya mwezi wa sita ni mwezi wa kukumbukwa na Mungu.
Yes. Amen. Yes.
Sifa ya mwezi wa sita ni mwezi Mungu awatoe malaika mbinguni waje watembee kwenye maisha yako.
Wa sita. Ndio. Yes.
Ni mwezi ambao malaika hawakai tena mbinguni, wanakuja kukaa kwenye maisha yako.
Ndio. Yes.
Sifa ya mwezi wa sita ni mwezi ambao wanaacha enzi, wanamtafuta mwanadamu.
Ndio. Enzi. Mwanadamu.
Sema amina.
Amen.
Kama walivyoenda kumtafuta Zekaria, na mimi naona naamuru akutafute kwa jina la Yesu.
Zekaria. Yes.
Nisikilize. Kuna mtu mmoja ambaye jamii nzima imemkataa, imemtenga.
Amen.
Lakini leo kuna watu wataanza kukutafuta kwa jina la Yesu.
Amina. Yes.
Kuna watu watakutafuta kwa jina la Yesu. Luka 1:26, na Mungu akubariki hapo.
Amen. Luka 1 mstari 26 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu
Mwezi wa sita ambao ni mwezi huu hapa, malaika Gabriel alitumwa na Mungu.
kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Yaani malaika alipotumwa hakutumwa kwamba nenda nje, alienda mpaka kwenye mji. Ngoja nikwambie, kuna wakati Mungu huwa anawatuma malaika waje kwenye maisha yako.
Yes.
Kumbuka kuna watu wanaweza akaja kwenye maisha yako, unamuona kama ni binadamu wa kawaida, lakini kumbe ni malaika amevaa vazi la kibinadamu.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu anatumia mtu kumvusha mtu.
Yes.
Unaweza ukawa umehangaika mahali, alafu Mungu akaja mzima mzima namna hii, anakuambia unataka nini? Nataka 1 2 3, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, akaondoka akapotea, usimuone tena.
Sema amina tena.
Amen.
Na leo ninaamuru Mungu akutumie malaika kwa jina la Yesu.
Ndio.
Na malaika anaokutumia waje na majibu yako sahihi.
Ndio. Yes.
Malaika anaokuja waje na majibu yako sahihi.
Yote.
Kwa nini sifanikiwi?
Kwa nini?
Wakwambia ni kwa sababu 1, 2, 3. Yes.
Ndio.
Maombi ni jibu.
Ni jibu.
Majibu ya maswali yako leo yapatie majibu kwa jina la Yesu.
Hey. Amen.
Sema amina.
Amina.
Pale walipokutenga leo nenda kastawi kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Kuna watu wamekuona kama wewe umefilisika, lakini kesho watakuja kuomba misaada kwako kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Chapa, chapa, chapa makofi ya ushindi.
Kuna watu wanakuona wewe sio wa thamani, kesho watakuja kukuomba hata ushauri, tufanyeje hapa?
Ndio. Kesho.
Kuna watu wanakuona kama una sura kama tafadhali nipigie, wanasema huyu hataolewa.
Kesho. Hey. Ndio.
Kuna siku atakwambia tuazime shela la kwako.
Kesho. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Nataka niziachilie baraka hapa.
Achilia, achilia Baba.
Imefika muda wa Mungu kutembea, tuachilie baraka hapa.
Ndio. Achilia.
Imefika muda wa Mungu kujitukuza kwenye maisha ya watu.
Achilia.
Na mimi nakwambia hivi, hayo madeni yako sio madeni ya kawaida, ni ili Mungu ajitukuze kwa kukuinua wewe.
Ndio. Yote. Hey.
Inaweza kuwa madeni yamekuandama, lakini Mungu anakuja kwa kishindo ayaondoe ili watu wamuone Mungu anaweza kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Yes. Chapa, chapa makofi makubwa.
Inua mikono yako juu, piga makofi mengi kabisa. Yes, piga makofi mengi kabisa.
Amina.
Piga na vigelegele tena mahali ulipo.
Yes.
Sijaelewa, chapa makofi ya juu, chapa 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 chapa.
Chapa, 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 chapa makofi makubwa kabisa. Wewe chapa makofi ya ujazo, ya ujazo. Ongeza makofi. Yes.
Sema amina.
Amina.
Soma mstari wa 29 hapo na wa 30 haraka haraka.
Yes.
Kuna jambo naliona linatembea hapa, nataka niliachie sasa hivi. Sema amina.
Yes.
Ehe, soma hapo.
Amen.
Ndio.
Amen. Mstari wa 29.
Mstari wa 29.
Maandiko yanasema,
Hiyo tunasoma ni Luka, kitabu cha Luka 1 mstari wa 26 na wa 29.
yes.
Soma 29.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni.
akawaza moyoni, karamu hii ni ya namna gani?
Nisikilize, inaweza kuwa kuna watu wanakusema vibaya mpaka wamesikia uchungu.
Ndio. Ehe. Ndio.
Kuna watu wamekuandama mpaka unahisi kama vile wewe sio chochote, unaanza kujikuta mdogo.
Yes. Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie jambo moja, puuza yale maneno.
Moja tu. Yote.
Mungu yuko upande wako, atakuinua kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amina.
Wewe mwenyewe unatosha kabisa kuzitikisa ngome za kwenu. Sema amina.
Amina.
Mungu anamhitaji mtu mmoja ili amuimarishe, aende akaangusha mizimu ya kwao.
Moja. Moja. Yes. Ndio.
Siku moja kulikuwa kuna mtoto anaitwa Gideoni.
Ndio.
Gideoni alikuwa ni mdogo, ambapo anaonekana hawezi chochote, lakini Mungu alimtumia Gideoni akaangusha madhabahu za ukoo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Na mimi ninaamuru hapa ibada hii hapa, wale waganga waliojikusanya ili kutupa makombora kwako, wale waganga waliojikusanya ili kutamka jina lako, wanazunguka wakitaja jina lako, inaposema kabla hawajakumaliza mzunguko namna hii, wakalipuliwe pale pale kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Wote. Ndio. Ndio. Leo. Leo. Ndio. Leo. Yes. Amina.
Adui yako asipopigwa hawezi kukuheshimu.
Hapana.
Adui yako asipopigwa hawezi kuwa na adabu.
Yes. Amen.
Ngoja niseme jambo moja.
Yes.
Baraka ni nini?
Amen.
Narudia tena, baraka ni nini?
Yes.
Watu wengi wamekuwa wakitaka kusema naomba baraka.
Yes.
E Mungu nibariki.
Amen.
Baraka ni nini?
Yes.
Baraka sio pesa, ila baraka inavuta pesa.
Hapana. Ndio. Yes.
Baraka sio kazi, ila ukiwa na baraka unapata kazi.
Hapana. Yes.
Baraka sio ndoa, ila ukiwa na baraka unaweza ukaolewa.
Ndio. Ndio.
Baraka sio magari, ila ukiwa na baraka unapata magari.
Ndio. Ndio.
Baraka ya kwanza ni kumjua Mungu.
Yes.
Maandiko yanasema bali utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, na hayo mengine yote mtanini.
Amen. Yote tazidishiwa.
Kumbe ukiona una pesa, hizo ni ziada tu, lakini cha kwanza mtafute Mungu.
Ndio. Yes. Mungu.
Ukiwa na Mungu, anayetembea na Mungu hafilisiki.
Ndio. Kabisa.
Maandiko yanasema hivi, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Ndio. Ndio. Nani huyo?
Na mimi naamuru maadui zako wawe chini ya miguu yako kwa jina la Yesu. Leo leo maadui zako wawekwe chini ya miguu yako.
Hey, hey. Ndio. Amen. Yes.
Piga makofi mengi kabisa.
Amina. Yes.
Adui anatamba na wewe upo.
Haiwezekani.
Oh, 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 niguse uone.
Yes.
Nitakutoa majipu.
Hapo sasa.
Leo akaote yeye majipu.
Hapo sasa.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Ninaliona fungu la baraka hapa.
Yes.
Ninaliona fungu la baraka hapa.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Mungu anamwambia Ezekieli, mwanadamu, unaona nini?
Yes. Mwanadamu, unaona nini?
Sema amina.
Amen.
Nisikilize maneno haya mwisho yatakusaidia.
Yes.
Yatakusaidia sana.
Amen.
Mungu anamwambia Ezekieli na anamuuliza Ezekieli, Je, mwanadamu, unaona nini?
Ezekiel, yes. Ndio. Yes.
Mpaka Mungu amuulize hivyo, ina maana Mungu aliacha enzi yake akamfuata Ezekieli alipo.
Yes. Amen.
Maandiko anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu.
Yes.
Akanichukua, akanipeleka, akanipitisha uwandani.
Yes.
Ndipo Mungu akaanza kumwambia, je, mwanadamu, unaona nini?
Amen. Ndio. Yes.
Akasema ninaona bonde limejaa mifupa mikavu.
Yes.
Anamwambia Ezekieli, hivi biashara yako naionaje?
Amen. Yes.
Ndoa yako naionaje?
Yes.
Uchumi wako naonaje?
Ndio.
Anasema Bwana, mimi sielewi.
Ndio.
Maisha yangu yamekuwa magumu kama mifupa
Ndio. mikavu.
Kazi yangu imekuwa ni ngumu kama mifupa Ndoa yangu haieleweki.
Ndio. mikavu. Ndio.
Imekuwa ngumu kama mifupa Mungu anamrudia Ezekieli.
mikavu. Yes.
Je, mwanadamu, hii ndoa inaweza kuishi?
Ndio. Ndio.
Anamwambia Bwana, mimi sijui, wajua wewe.
Sijui. Yes.
Sema amina.
Amen.
Sijui, wajua wewe.
Yes.
Anamwambia hapana, usiseme sijui.
Amen.
Toa unabii, tabiri juu ya mifupa hii.
Yes. Ndio.
Niambie wewe, kazi yangu sioni faida kwako, lakini leo nataka niione faida.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana Mungu asema hivi, nitatia pumzi nanyi mtaishi.
Ndio. Yes.
Sema amen.
Amen.
Kuna wakati Mungu anasubiri wakutupe kwenye madaraja mabaya ambayo huwezi kupona.
Yes. Amen.
Nisikilize.
Yes.
Ukiwa karibu na Mungu, ukimvaa Mungu, hata wawashe moto hapa, utapita.
Ndio. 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 Yes.
Nenda muulize Shadraka, Meshaki na Abednego.
Abednego.
Wamechochea tanuru la moto mara 7, lakini walienda mle wakafanya kama ni sehemu ya kupumzika.
Ndio. Yes.
Au ukiwa na Mungu karibu, hata kupitisha kwenye maji, uione bahari hii hapa, Mungu anatengeneza njia, unavuka.
Hey. Maji. Hey. Yes.
Pale pale kwenye bahari unavuka.
Ndio. Amina.
Ukiwa karibu na Mungu, hata akutupe kwenye tundu la simba, yule simba atageuka kuwa rafiki yako.
Ndio. Hey. Rafiki yako.
Unamwambia simba hujambo, Anamwambia mimi si jambo Bwana.
Hujambo. Ndio.
Unafanya nini hapa?
Hey.
Nimekuja kukusalimia na pita.
Hey.
Sema amina.
Amina.
Ukiwa karibu na Mungu, hata ujione ni mnyonge, adui yako ana nguvu kama Goliath, una uwezo kumwangusha kwa jina la Yesu.
Ndio. Mnyonge. Chapa, kubwa wewe.
Ukiwa na Mungu, ukiwa na Mungu karibu, hata wajikusanye.
Ndio. Ndio.
Maandiko yanasema wataingia kwa njia moja.
Ndio.
Tafsiri ya Kiswahili wataingia manake ni wengi.
Yes.
Wataingia kwa njia moja.
Moja.
Unaweza kuwapiga watawanyike mbele yako kwa njia saba.
Saba.
Na mimi nakuachilia upako.
Yes.
Kwanza Mungu aje karibu yako.
Yes.
Kwenye biashara yako Mungu aje karibu yako.
Ndio.
Kwenye ndoa yako Mungu aje karibu yako.
Ndio Bwana.
Ndoa bila Mungu hauwezi.
Ndio.
Watoto bila Mungu hauwezi.
Never.
Utamzaa vizuri atakuwa mvuta bangi.
Ndio.
Ndoa bila Mungu hauwezi.
Haiwezekani.
Mume atakuwa mwema, watamfanya aanze kutamani wanafunzi.
Yes. Yes.
Kazi bila Mungu hauwezi.
Haiwezekani.
Utapata mshahara, lakini utafanana na mtu ambaye hana kazi.
Hey. Ndio.
Elimu bila Mungu hauwezi.
Haiwezekani.
Utasoma sana utakosa kazi.
Yes.
Urembo bila Mungu ni bure.
Ni bure.
Unaweza kuwa mrembo kama malaika, lakini hakukuoa kwa kosa.
Ndio. Yes.
Uhandsome bila Mungu ni bure. Unaweza kuwa ni handsome boy afu hela huna, ukakimbiwa mpaka na warembo.
Yes. Yes.
Pumbavu
kabisa.
Leo kuna jambo linatokea hapa.
Linatendeka.
Aliyekamata baraka zako ziachie.
Yes.
Nisikilize, acha kulialia.
Ndio.
Ule wakati wa kulia Maisha magumu ni wewe.
umeisha. Leo.
Ndoa ngumu ni wewe. Kazi ngumu ni wewe.
Wewe.
Shida ni wewe.
Wewe.
Mateso ni wewe.
Wewe.
Acha kulia.
Acha.
Jenga imani yako.
Acha kulia.
Weka utulivu ndani ya moyo wako.
Ndio.
Mwambie Mungu, niko hapa.
Niko hapa.
Ninahitaji nikufikie.
Niko hapa.
Kulialia kunaleta laana.
Yes.
Kulialia kunafungua baraka. Balaa. Kulialia kunafungua mikosi.
Mikosi. Yes.
Wana wa Israeli walikuwa wanapenda kulia.
Sana.
Yes.
Wakipita penye ukame wanaanza kulia, oh, mimi, mimi.
Wanalia.
Ngoja nikwambie neno moja la mwisho la baraka kabisa.
Amen. Amina.
Kuna muda Mungu anasubiri mambo yale magumu kama jiwe.
Ndio.
Wana wa Israeli wamefika mahali hawana maji, ila pembeni yao kuna mwamba.
Yes. Ndio.
Unaona mtego wa Mungu?
Ndio.
Mungu anapokupitisha kwenye jaribu, pembeni yako anaweka njia ya kutokea.
Yes. Yes.
Wana wa Israeli wamepita mahali kwenye hawana maji kabisa, wanapita kipindi kikame, lakini pembeni yao kuna mwamba.
Ndio. Yes. Mwamba.
Walipoanza kulia, Mungu anamwambia Musa, una nini?
Yes.
Nina fimbo, chapa huo mwamba.
Amen.
Hivi uoni?
Yes.
Nisikilize mtu wa Mungu unayenifuatilia vizuri, nisikilize taifa la Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Mungu huwa anasubiri mtu mtulivu.
Amen.
Ukipita kwenye kipindi kigumu, onyesha utulivu wako.
Yes. Yes.
Kuna mahali unaweza Mungu akaachilia ukapita, ni mahali pagumu.
Amen. Yes.
Kila unapopita ni kwenye njia yenye miba, hauoni mbele.
Ndio. Ndio.
Mbele yako unaona giza kubwa sana.
Giza, ndio.
Nakwambia, onyesha utulivu, mwambie Mungu, sitaki kupita peke yangu, naomba nitembee na wewe.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Ukitembea nami nitapona.
Amen.
Wewe uliyesema uachi mguu wangu usogezwe, kumbe Mungu ni nitembee mahali pazuri, miba ipate kutoka.
Yes. Ndio. Amen.
Kuna wakati jamii nzima inaweza ikakudharau, kuna wakati jamii nzima inaweza ikakugeuka, lakini Mungu hawezi kukugeuka.
Yes. Yes. Amen.
Inuka mahali ulipo.
Yes.
Hata Yesu nimepata vyote, nikikupata Yesu nimepata vyote. Niende wapi? Niende wapi? Oh, niende wapi? Niende wapi? Kwako kuna usalama. Niende, niende wapi? Imba. Niende wapi? Kwako kuna usalama. Niende, niende wapi? Niende wapi? Inua mikono yako juu. Kwako kuna usalama. Niende, niende wapi? Niende wapi? Kwako kuna usalama. Niende, niende wapi? Niende wapi? Kwako kuna usalama. Ili nipate baraka. Niende wapi? Niende wapi? Kwako kuna usalama. Yesu niambie nani? Niende wapi? Niende wapi? Kwako kuna usalama. Niende, niende wapi? Yes. Niende wapi? Kwako kuna usalama. Niende, niende wapi? Inua mikono yako juu. Niende Bwana. Kwako kuna usalama. Niende, niende wapi? Niende wapi? Kwako kuna usalama. Nikikupata Yesu nimepata vyote. Nikikupata Elishadai Yahweh nimepata vyote. Nikikupata Rabi Rabi nimepata vyote. Nikikupata Elohim nimepata vyote. Nikikupata Jehova Shalom nimepata vyote. Nikikupata Jehova ile Jehova ile nimepata vyote. Nikikupata Elishadai Bwana nimepata vyote. Sasa hivi mko ngapi? Mko ngapi? Sema mko ngapi? Mko ngapi? Wengi wangapi? Wangapi? Nijibu wangapi? Kama 10. Kama 10. Nani bosi wenu? Nani? Bosi wenu anaitwa nani? Enoki. Njoo hapa Enoki. Njoo nakuita.
Enoki.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Nakuita.
Sasa hivi.
Enoki njoo.
Enoki njoo.
Enoki njoo.
Enoki.
Enoki unataka nini humu ndani?
Ndio.
Enoki. Nijibu unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Nini? Mtoe nini?
Tunataka tumuue.
Mumuue. Amekosa nini?
Anajifanya kutetea familia.
Anatetea familia.
Kwani wewe hauna familia? Wewe hauna familia Enoki? Enoki nijibu, hauna familia?
Ninayo.
Unayo? Wewe hauitetei familia yako? Familia ndio mtaji wa kwanza. Enoki, hapo ulipo, ninamtuma Roho Mtakatifu akuvae, akuwashe moto mwili mzima.
Ndio. Ndio.
Roho Mtakatifu anakuchoma, anakuchoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio. Anachoma. Anachoma. Choma.
Kufa Enoki.
Yes.
Inua mikono yako juu, nyanyuka mahali ulipo, inua mikono yako juu. Inuka tu mahali ulipo. Sema kuanzia leo, kila adui.
Kuanzia leo, Kila adui.
Sema kuanzia leo, kila adui aliyekamata maisha yangu, adui aliyefunga baraka zangu, sasa hivi ninamtawanya kule aliko, Weka mikono juu, sema natawanya
Kuanzia leo, kila adui aliyekamata maisha yangu, adui aliyefunga baraka zangu, sasa hivi ninamtawanya kule aliko.
Tawanya.
maadui zangu.
Ndio.
Ayanza kutawanya namna hii.
Ndio.
Wanaokaa vikao kwa ajili yako, wanaovizia familia yako, wanatawanywa sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio.
Maadui wanatawanywa, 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 maadui wanatawanywa, wanatawanywa, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, tawanya kila adui anatawanywa sasa hivi.
Ndio, endelea kutawanya maarifa, tawanya, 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 watawanya maadui zako, tawanya vikosi vyao, tawanya, tawanya, tawanya hivyo vikosi vya wachawi, hivyo vikosi vya maadui zako. Haya, tawanya, tawanya.
Weka mikono yako juu, sema leo nyota zangu zilizopotea, sema leo baraka zangu zilizoibiwa, sema leo utajiri wangu uliopotea, sema leo kibali changu, sema leo nyota yangu ninaivuta. Weka mikono juu, anza kuvuta namna hii, vuta nyota zako, haya, vuta, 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 vuta kila nyota iliyopotea. Nataka nione watu wanavuta mikono juu hadi kule nyuma, vuta zile nyota zako, zinavutwa sasa hivi, pande zote, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, nyota, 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 kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema leo. Sikia, sema leo. Kila madhabahu, sema kila madhabahu iliyojipanga kuharibu maisha yangu ninaivunja. Alianza kuvunja, vunja, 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 vunja kila madhabahu, kinavunjika madhabahu, upande wa mama, upande wa baba, madhabahu zinavunjika, pasua, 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 madhabahu, pasua, madhabahu, pasua, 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 pasuka, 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 pasua, madhabahu zinapasuka kwa jina la Yesu. Kila kona, upande wa mama, upande wa baba, zinapasuka, napasua, madhabahu, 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 vunja, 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 kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu inavunjika, inavunjika, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, inavunja madhabahu ya mikosi, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya utasa, nguvu za giza zinapotea, mapepo, majini inapoongea hadi kule nyuma, sauti ya Mungu inaendelea, sauti ya Mungu inatembea, mamlaka kichawi ninawaka moto, ninawaka waka moto. Msaidiane miti, msaidie, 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 msaidie. Watumishi nimeambia macho mnanikwaza. Ndio. Inua mikono yako juu namna hii. Ninapoongea kuna kimbunga kinatembea.
Sasa hivi
Ninapoongea kuna kimbunga kinatembea.
Kinapita.
Ninapoongea kuna kimbunga kinatembea. Wewe pepo, wewe mzimu, wewe jini, jisalimishe. Sasa hivi ninapoongea, msaidie dada. Ninapoongea wanaume wenye nguvu kuchangamka haraka. Ninawasha moto madhabahu zenu. Nachomeka moto kwenye miguu.
Moto.
Nachomeka moto kwenye miguu. Ni watu walioibiwa na kutekwa.
Wengine nyota zao zimewekwa makaburini, wengine maisha yao yamewekwa makaburini, wengine wamefungwa kwenye mashimo, kwenye madimbwi, wengine nyota zao zimewekwa kwenye vikapu, wengine kwenye vibuyu, wengine kwenye chupa.
Ndio. Yes. Ndio. Hey. Ndio. Yes. Chupa.
Ninatoa malaika, natoa malaika, zile madhabahu zinavunja, vibuyu, vibuyu vya kichawi vinavunjika, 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 Ninapoongea waka moto uende sasa.
Malaika. Malaika. Inavunjwa. Vinavunjwa. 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 Sasa
Msaidie, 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 msaidie vizuri, msaidie.
Tayari.
Ninapoongea madhabahu sasa hivi, aliyezika nyota zako, aliyezika baraka zako, aliyezika utajiri wako, aliyezika baraka zako, aliyetamka mabaya ili akupate wewe, yeye anafanikiwa, wewe unafeli.
Sasa hivi. Ndio. Ndio. Yoyote. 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 Unafeli.
Aliyekutamkia mabaya, wewe unafeli, yeye anafanikiwa.
Yoyote.
Sasa hivi namtumia moto, namtumia moto, Zile nyota zako zilizoshikwa, baraka zako msaidie.
Moto. Ndio.
Ninapoongea shoti inatembea, shoti inatembea, Hakuna hata mmoja atakayebaki hapa.
Tayari. Inatembea. Hakuna.
Ninauona umeme unatembea kwenye mikono ya watu, Ninauona umeme unatembea kwenye mikono ya watu, Ninauona umeme Ninauona umeme Umeme unatembea hapa, shoti inapiga, Zile madhabahu Shoti inapiga, Mawingu ya kichawi Yanapasuka, Sasa hivi mwache afanikiwe.
Unapita. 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 Inaharibu. Inachana. Inachana. Yanapasuka. Yanapasuka. Yes. Ndio.
Anastahili.
Yes.
Anastahili.
Yes.
Anastahili.
Yes.
Anastahili.
Yes.
Anastahili.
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 Msaidie, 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 msaidie.
Anastahili.
Nimesema anastahili.
Anastahili.
Chochote ulichomfanyia kinakufa.
Ndio. Kinakufa.
Nimesema kuna umeme unatembea, Kuna umeme unatembea Zile shoti za umeme Wewe inua tu mikono yako juu namna hii.
Unapita. Unapita. Zinaharibiwa. Yes.
Upako unaotembea hapa, ni high voltage.
Yes. Ndio. Vinaharibiwa.
Vilinge vya kichawi Vilinge vya kichawi Vilinge vya kichawi Vilinge vya kichawi Upande wa baba Upande wa mama Ninavuruga sasa hivi.
Vinavunjwa. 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 Unaharibiwa. Unaharibiwa. Yes.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Inua mikono yako juu.
Yes.
Ninataka wadada, wa mama, kamata tumbo lako mahali ulipo.
Ndio. Yes.
Kamata tumbo lako mahali ulipo.
Yes.
Vijana, inua mikono yenu juu.
Yes.
Kamata tumbo mahali ulipo.
Yes.
Kuna majoka yanayotembea ndani ya matumbo ya watu.
Ndio.
Kuna majoka yanatembea ndani ya matumbo ya watu.
Ndio.
Kuna hali ambayo sio hauielewi. Kuna uchawi ambao unatembea pale. Kuna viumbe ambavyo wamelishwa.
Ndio.
Madudu ambao wamelishwa.
Ndio.
Iwe ni mailizi, iwe ni matunguli, iwe kwenye ndoto, iwe kwenye ndoto.
Ndio. Ndio.
Ninapoongea ninaona mlipuko kwa dada pale.
Sasa hivi Tayari.
Ninaona mlipuko.
Tayari.
Matumbo yanakamatwa.
Tayari.
Matumbo yanakamatwa.
Tayari.
Shoti ya umeme inapenya.
Inapiga.
Shoti ya umeme inapenya.
Inapasua.
Shoti ya umeme inapenya.
Inavunja.
Ninapoongea kila vilinge vinavunjika.
Sasa Vinavunjwa.
Chochote ambacho umelishwa, chochote ambacho umelishwa kinaonekana kuwa sumu kwako, kinaondoka kwa jina la Yesu.
Chochote. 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 Yes.
Kila siku hauoni afya ukipata afya kwenye maisha yako, Lakini kumbe ni maroho machafu.
Ndio. Ndio.
Msaidie dada mleta hapa mbele.
Kamata.
Lakini kumbe ni magonjwa Lakini kumbe ni viumbe vibaya vinaleta madhara kwenye maisha yako.
Yote. Vibaya. Kabisa.
Ninapoongea upande wa mama wanaoshikilia nyota zako, upande wa baba wanaoshikilia baraka zako, vunjika sasa hivi, Vunjika sasa hivi, Iwe ni majoka yaliyomeza nyota zako, Yanatapika, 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 Majoka Majoka Ngoja kitu.
Sasa hivi. Unavunjwa. Ndio. Sasa hivi. Vunjika. Vunjika. Inavunjwa. Yanavunjwa. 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 Yanatapika. Yanatoa. Yanatoa.
Wewe nyoka, njoo hapa. Wewe nyoka, mwangalie anavyotembea, mwangalie. Muone anavyotembea. Muone anavyotembea. Mpitishe, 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 mpitishe. Mpitishe, mpitishe, mpitishe. Huyo mfunge tu vizuri, mwache. Ima bebeni, peleka kule. Nataka niseme nawe nyoka. Wala anavyotembea, wewe nyoka. Njoo huku. Njoo huku. Njoo huku. Njoo huku. Njoo huku.